Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, KMT KISOTA. Kipindi kilichopita nimezungumza na wewe, nimesemezana na wewe kwamba Mkristo yoyote anahitaji kuelewa, anahitaji kufahamu. Sisi Wakristo hatufanyi vita kwa jinsi ya kimwili. Hatufanyi vita kwa jinsi ya kimwili. Lakini kipindi kilichopita nilisema kwamba Mkristo awe na ufahamu tu, awe na uelewa kwamba vita hivi tunavyopambana navyo katika ulimwengu wa roho, Mkristo ingawa ni Mkristo anahitaji kuelewa au kufahamu kwamba yeye anaenenda kimwili. Anaenenda kimwili. Na nimefafanua kwamba unaonekana kimwili. Hata kulala, unapokwenda kulala unakuta unalala, mwili unaonekana. Adui yeye anakuja kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, anapokuja kukushambulia, anapokuja kupambana na wewe, anapokuja kupigana na wewe. Kwa hiyo nikasema cha pili, elewa tu. Ukishaelewa kwamba tunavyo vita tunavyopambana navyo, cha pili elewa kwamba sisi tunaenenda kimwili. Lakini jambo la tatu unahitaji kuelewa, sisi kama Wakristo unahitaji kutambua tena na kufahamu na kuelewa kwamba hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sikiliza, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Vita gani ambavyo hatufanyi kwa jinsi ya mwili? Vita ambavyo tunapambana navyo, vita ambavyo Paulo anaviita vya kiroho, kwamba sisi Wakristo hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, au hatupigani vita kwa jinsi ya mwili. Hata kama unamuona mtu anakuja kupigana na wewe kimwili, ujue hivyo vita sio vya kupigana navyo kimwili. Vita vyetu ni vya kupambana katika ulimwengu wa roho. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unamuona mtu anakuijia kimwili, anaweza kawa amebeba umbo tu la binadamu, kumbe siyo huyo unayemdhania. Ndani yake kuna roho nyingine. Kwa hiyo jambo la tatu, baada ya kuelewa kwamba Mkristo ya kupasa uelewe kwamba vita vyetu tulinavyopambana navyo, uelewe sisi tunaenenda kimwili. Uelewe hivyo kwamba unaonekana katika hali ya kawaida, lakini huyu aliyejidhihirisha kwenye vita vya kiroho haonekani. Kwa nikasema jambo la tatu, lazima uelewe kwamba hatupigani vita vya kiroho. Ninakusihi ndugu mpendwa Mkristo, kama unapigana vita kimwili, hautakiwi kupigana vita kimwili. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi. Ukipigana tu kimwili lazima upigwe na utadhalilishwa, utaaibika. Na ndio maana watu wengi wamepigana kimwili vitu ambavyo hawatakiwi kupigana navyo kimwili. Matokeo yake tumetaabika, tumezalilika. Kwa sababu wewe unaviona ni vya kimwili, kumbe sio vya kimwili. Kwa hiyo Paulo anatuonya kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3, anatuonya kwamba kamwe Tusije tukapigane vita kimwili. Ngoja nisome. Anasema hivi. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ni kwa nini hatufanyi vita katika kimwili? Ni kwa sababu silaha tunazozitumia, silaha tunazopigana nazo, mbinu tunazozitumia hazitumiki kwenye vita vya kimwili, zinatumika kwenye vita vya kiroho peke yake. Na ndio maana kipindi kilichopita nikasema, ukiwa na silaha hizi ukazitumia kupigana nazo katika kimwili, hautaweza kushinda. Zenyewe ni maalumu, uzitumie kupigana nazo kwenye vita vya kiroho, ambavyo vita vya kiroho nilisema vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, tambua hivyo, elewa tu, kuwa na ufahamu. Kuna vitu vingine sivyo vya kuhubiri sana, uelewe tu, uwe na ufahamu na utambuzi kwamba vita tunavyopigana navyo Wakristo, hatupigani vita kwa jinsi ya mwili, bali tunafanya vita kwa jinsi ya roho au kwa jinsi ya kiroho tunavyopigana navyo. Je, umepigana mara ngapi kimwili kwenye maisha yako? Wakati mwingine umekuwa na ufahamu kwamba hivi vita sio vya kimwili, ni vya kiroho, lakini wewe unajibishana na mwenzako kimwili. Amebeba tu umbo la kimwili, lakini sio alivyo asilia. Kwa hiyo yatupasa watoto wa Mungu, wana wa Mungu, wewe Mkristo unayenifuatilia, jambo la tatu uelewe tu kwamba sisi Wakristo hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali tunafanya vita kwa jinsi ya roho au kiroho. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 unapata jambo hilo. Kwa hiyo nikusii, nikushauri, kama ulikuwa unapambana vita kimwili, hacha kupambana na vita hivyo kimwili. Utazalilika tu, utapigwa tu. Mfate huku aliko, ambako amejificha huko, ambako kwenye macho ya kawaida hayawezi yakaona, yanaona macho ya pili yaliyo na nguvu ya kuona kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yakishaona na ukawa na silaha na ukawa na mbinu ya kuweza kupigana, ingawa maandiko yanatuambia tunapambana, lakini mwisho wake ni lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tushinde hivyo vita, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alishinda. Mungu akuinue, Mungu akuangazie nuru yake mahali unapokanyaga nyayo za miguu yako, mahali unakopita, mahali unakokwenda, mahali unakoelekea, uwe ni baraka, uwe ni nuru, uwe na ujuzi, uwe na mbinu nzuri jinsi ya kupigana na vita vya kiroho, kwa sababu Paulo anatuthibitishia kwamba kazi yake kubwa hivi vita vya kiroho Vinapambana na sisi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.